Wahenga walisema elimu ni ufunguo wa maisha. Jijini Dar es Salaam, wanafunzi 80 wameondoka kwenda mataifa ya China na India kusoma shahada mbalimbali ikiwemo udaktari, biashara na uhandisi. Akizungumza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Education Link Abdul Malik Molel amesema wanafunzi hao watakapohitimu wataleta tija kwa taifa.
Impact ni kutransfer technology, kwamba nchi inaendelea kukua, kuna technology ambazo kwa bahati mbaya labda bado hatujafikia level hiyo, lakini tunaziingizaje? Leta technology kutoka China, leta technology kutoka India, leta technology kutoka Canada. Maana yake yale ambayo hatunayo, hatuna dhambi, ndo hatunayo sisi, bado tunakuwa. Kwa hiyo tunayachukua kwa wale wenye nayo, tunakuja kuunga na vijana wetu ambao wanatoka kwenye vyuo vikuu vya ndani, then wote ni kwa ajili ya economic development.
Baadhi ya wanafunzi wamesema wanakwenda kusoma kwa bidii wakilenga kurejea nchini kuisaidia jamii.
Nia na dhumuni yangu ni kwamba nikifika huko nipate elimu, nipate teknoloji iliyoendelea, nipate kurudi Tanzania kuja kuisaidia nchi yangu katika maendeleo.
Mimi nakwenda kusoma na lengo langu ni kwenda kusoma ili kuonyesha mabadiliko katika familia.
Renalda Shayo ni mzazi ambaye mwanaye anakwenda kusoma nchini China. Yeye anaeleza matarajio yake.
Lakini katika masomo yake aliyochukulia, alipenda aende nje ya nchi zaidi, kwa sababu anaona haswa China, anaona kwamba kuna urafiki mkubwa ulioko kati ya China na Tanzania, na yeye angependa apate elimu kidogo ya nje tofauti na hapa, ili anapokuja angalau aletee watu yale ya kule, alete huku na ya huku, afananishe na ya kule kidogo, awe tofauti na wenzie.
Hadi sasa kampuni ya Global Education Link imekwisha safirisha wanafunzi 400 kwa mwaka huu kwenda nje ya nchi kusoma shahada mbalimbali. Godfried Mbuya, TBC, Dar es Salaam.